Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 jiji tatu kutokea Bowling Green, Kentucky. Kama unavyoniona hapa nipo na vijana wangu wawili. Kama unavyoona tupo mazingira ya sherehe. Nitakwenda kuwauliza maswali mawili matatu kuhusiana na kile kinachoendelea hapa na stori zingine zinazoendelea na zinazojiri kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba hawa ndo vijana wenyewe. So, aniaje kwanza brother?
Ah, salama bro.
Fresh.
Yeah, ndiyo bro.
Mzuka. Brother niaje?
Ah, salama bro.
Mzuka.
Nzuka.
Unapambana?
Pambana.
Upo?
Nipo.
Fresh kabisa. Bwana Starboy. Wewe kwanza ungejitambulisha majina yako mwenyewe bila mimi, mengine tofauti na Starboy.
Oh, fresh. Kwa majina naitwa Starboy Supportable from Michigan, Zombie Bigara no video this.
Kweli?
Yeah.
Mbona jina ndefu sana?
Ah, ndo majina yangu hayo.
Rudia tena.
Starboy Supportable from Michigan, Zombie Bigara no video this.
Hilo jina limetoka na nini?
Unajua ni jina ambalo nilipendaga tokea nikingali Africa, so ndo maana aswa tuseme jina Starboy. Jina Starboy ilitoka kwa sababu ya nilikuwa nadhamini wasanii, so ndo akatokea kusema tunataka uitwe Starboy Supporter, ndo nikaitwa Starboy.
Kwa hiyo jina umeafikiana nao na ukalikubali kabisa.
Yeah.
Fresh brother, wanakuita nani?
Ah, yeah, mi kwa majina naitwa Bosco Oji. Yeah.
Bosco Oji.
Yeah, ni Lansing, Michigan. Yeah.
Lansing hapa Michigan.
Yeah, yeah.
So bwana Bosco, hapa tupo kwenye sherehe kama sherehe. Umeonaje kwanza wewe kama wewe?
Aya, mi siwezi nikasema maneno mengi nini na nini, maana bado ningali nafika. Yeah. Sijaingia kwenye ukumbi nini na nini, lakini sijaona kama nini na nini, kwa hiyo sina maneno mengi ya kusema aiza vipi yani.
Lakini sijakuona ukiingia na kapo hapa ili kuja kusupport ndugu yako.
Ah, mi kapo wangu ilitangulia, maana kuna wenzao ambao walifanya sherehe leo walioalika wala kule Lansing nini na nini. Sasa yeye alitangulia, sasa mi bado ninganafika.
Ni mke au mpenzi?
Mke.
Mke kabisa.
Yeah, na mtoto mmoja.
Sasa inakuwaje ndugu yangu unakujaje tofauti na mke wako ndugu yangu?
Ah, sasa mimi siwezi nikapanga mipangilio yao ambayo nilikuwa napanga.
Unaona ni mhusika huko ndani?
Ah, sijajua, ndio maana nilikwambia eti bado sijaingia kwenye hiyo kombe yao.
Alright, tuje kwanza kwa Starboy. Baba, inakuwaje?
Fresh bro.
Umepambana?
Yeah.
So okay, turudie kuhusiana na sherehe kwanza. Tupo kwenye sherehe hapa. Nafikiri ni sherehe ya dada zetu hapa Michigan, Grand Rapids. Kwanza sherehe kama sherehe umeonaje?
Ah, sherehe inaendelea vizuri na ipo fresh, kwa sababu dada zetu wamejipanga kabisa. Yeah.
Maandalizi umeonaje humo ndani? Nini shangwe, vitu vingine?
Wapo vizuri kabisa.
Wako vizuri.
Yeah.
Lakini Starboy kama Starboy bwana, umefika hapa sijakuona na kapo ndugu yangu, na unajua hii ni sehemu ambayo inatakiwa kidogo unakuja na kapo nini na, lakini sijakuona na kapo ndugu yangu.
Ah, unajua sio kila sehemu ya kuja na kapo, maana hii ni sherehe ya wanawake bro.
Sasa ndio maana ungekuja na sababu yeye ni mwanamke na ndio anahusika hapa.
Pengine ningekuja naye lakini sio hapa na tuseme sio hapa na yani nimeinukuu vibaya, tuseme kwa sasa mimi sina mwanamke, nipo single.
Upo single ndugu yangu?
Yeah.
Ila shemeji ameanza kukukana huku kwenye exclusive kwamba hana mpenzi, yuko single. Are you sure?
Ah, pengine naweza nikasema niko single na sipo single, maana unajua vurugu sio eti kwa ndo.
Ukiwa na maana gani?
Ah, basi twende hivyo hivyo basi. Na mwanamke lakini sio hapa.
Kwa nini umeanza kwanza na usingle first?
Pengine unajua naweza nikasema niko single na sipo single.
Kivipi?
Kwa sababu sijamuoa bro na sijapangilia kumuoa yo.
Kuoa sio sababu ya kusema kwamba mtu yupo single, kwa sababu mahusiano sio lazima mpaka muoane. Kuna mahusiano ya mtu na mchumba wake kabla hawajaingia kwenye ndoa. Sasa unaanzaje kujiita single? Ina maana unamchezea mtoto wa watu?
Ah, so kumchezea ndo ananichezea, unajua wanawake siku hizi hawaaminiki bro.
Umwamini?
Nadhani ka muamini kidogo yani.
Mbona kama una kigugumizi kingi? Mbona kigugumizi kingi mzee?
Basi poa, tuseme namuamini.
Lakini umeanza kujitangaza kwamba single.
Ba. Yeah. Kuna muda nipo single na kuna muda sipo single.
Ukiwa na maana gani? Tunataka utufungulie ukiwa na maana gani kwamba kuna muda upo single, kuna muda upo single.
Unajua mahusiano siku hizi bro hayaeleweki, na ndio maana nimefikia kusema kuwa nipo single na sipo single.
Kwa sasa hivi sasa tunataka tujue upo single au upo single.
Hiyo swali ngumu kaka, lakini
Umesema kuna muda upo single, kuna kwa sasa hivi sasa.
Sasa tuseme kwa sasa Sipo single, nipo kwenye mahusiano na mwanamke.
Lakini kwa nini huyu mwanamke unamfanyia hivi kwamba akijisikia unaposema kwamba upo single mara upo kwenye mahusiano?
Kwanza akisikia hivi litamuuma kwa yale ambayo anayafanya.
Yeye anafanya nini?
Na so hivyo unajua wanawake siku hizi bro, unaweza ukamwamini eti yuko peke yako, lakini umeshakuwa milioni.
Kwa hiyo ina maana wewe umwamini kabisa mpenzi wako.
Wanawake hawaaminiki bro.
Umwamini?
Hawaaminiki hawa viumbe bro.
Ndio najua kwamba hawaaminiki, lakini kwa upande wako umwamini una?
Namwamini.
Sasa mbona unapindisha pindisha mambo? Mara wanawake hawaaminiki afu unamwamini inakuwaje kitu?
Elewa sasa hapo ukiwa na D3 unaweza ukaelewa nini maana yangu, you know?
Ah, ndugu yangu unanikwepa kisomo.
Sio kisomi.
Anaishi wapi?
Da bro, sasa hapo magumu ndugu yangu.
Tunataka tujue kwamba unajua akishindwa kutaja ina maana ni wengi. Kwa hiyo tuambie anaishi wapi?
Da kaka, hapo unaenda pabaya maana hapo
Ndugu yangu taja anaishi wapi?
sina jibu bro.
Watu no, mimi haiwezekani, lazima unijibu anaishi wapi?
Da.
Yeah, nataka nijue.
Bro, hii swali ngumu. Hiyo
Ndio, lakini jibu lazima litoke hapa. Anaishi wapi?
da ndugu yangu, hilo swali ngumu.
Ndio, najua, lakini natakiwa jibiwe. Kwa sababu shemeji unatakiwa ujue, tujue kama unaishi wapi. Anaishi wapi?
Da. Ndugu yangu kiukweli hilo bana, muulize brother yangu hapo atakujibu.
Siwezi kumuuliza brother na kuuliza wewe, ili swala ni kwa sababu yako. Anaishi wapi?
Ah bro.
Haraka haraka, changamka changamka.
Da. Okay, nitakujibu. Ruka kwanza.
Siwezi kuruka, yani siwezi kuruka kanuni na sheria za kazi zangu haziwezi kuniruhusu nikaruka swali bila kujibiwa.
Tuseme sasa hivi mwanamke ambaye bado na malengo naye natumaini labda siku zijazo hapo anaweza kuja kuwa mke wangu. Anaishi Kentucky tuseme.
Anaishi Kentucky. Yes, Kentucky ni kubwa ndugu yangu.
Kentucky.
Gani?
Sasa umetaka nitaje sehemu anayoishi?
Yes, Kentucky gani?
Anaishi Kentucky.
Gani?
Ndugu yangu.
Kuna Louisville, kuna Lexington, afu kuna Bowling Green.
Wacha tuseme
Na Owensboro.
Lexington.
Tuseme Lexington. Yaani tuseme Lexington. Nafikiri shemeji, haya kauli za mume wako bwana, unasikia yeye mwenyewe anakuwa anakukana kukana hivi.
Sio kukana bro.
Unamkana.
Anajiamini kama yupo peke yake, you know.
Lakini kwa kauli zake nafikiri watazamaji mnasikia kwa anakwepa kwepa sana. So brother, wewe umeoa, kuna hili swala linatakiwa lije kwanza kwa huyu kijana kiumbe mkubwa huyu.
Yeah.
Wewe unajiandaa kuoa ndugu yangu, lakini masuala ambayo yana trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kiwango cha mahali kuwa kingi sana. Kwako wewe unaliongeleaje hilo swala? Na wewe ndo muoaji.
Unajua kweli mimi ni muoaji, lakini kusema kitu cha nani cha hela bro. Mimi na mpangilio wangu ambao mimi napanga, wakikataa hapo da bro, mimi naacha tu.
Kwa hiyo ile bana wakikataa unakaacha kuoa.
Nitamuoa.
Utamuoa kivipi?
Lakini tukio nitakalowapiga hawatakuja kulisahau.
Nafikiri jamani mnasikia. Tukio gani mzee?
Ndugu yangu mimi nikishamwafu, yani nikibahatika kumchukua na sijatoa mahali, tunazaa mtoto mmoja. Baada ya mtoto mmoja anakuja kuniambia eti sijui toa 25,000. Ndugu yangu mtoto wao anamchukua afu anaenda kunisaidia kulea.
Kweli?
Haki ya Mungu.
Ah, ndugu yangu hata wewe child support.
Hela ndefu sana.
Sasa wewe kabisa kabisa, wewe kama kijana, mpangilio wako wa kuoa ni kiasi gani?
Kusema kweli mimi siwezi nikajipangia kiasi, maana ambao napanga kiasi,
Wewe kwa upande wako unahisi,
unajua mwanaume ndo uoga na
unajua zimekuwa nyingi.
nataka nikujibu. Unajua kitu kimoja, mwanamke ndo anayetuma mke wake anaheshimika, na kutokana na hela ambayo utatoa ndo itakayomheshimisha mke wako. Lakini bro, mimi siwezi nikatoa chini ya elfu, yani tuanze 19,000 kushuka. Hapo mimi nitaoa, lakini ikianza 20,000 kupanda, da hapana, hapo natafuta.
Kwa hiyo wewe 19,000 kushuka, yani ndio mwisho kabisa.
Si nataka nimuoe mke wangu la heshima kaka.
Lakini wanasema kwamba hiyo 19,000 ni sawa na ni bei ya gari tu.
Ndugu yangu, bei ya gari wanafikiri hela inaokotwa bro. Napiga masaa 12 bro, afu unatoka na 200, unaona bro.
Ah, ndugu yangu.
Haki ya Mungu bro.
Lakini si ndo unamuoa mke wako kabisa kwa heshima, kwa heshima na taazima.
Hata 10,000 bro, kwanza ni hela ya heshima tu. Cha muhimu ni kile nimeenda kumtolea posa basi.
Yes, kuna kauli ambazo huwaga nazisikia wanasema kwamba Michigan bwana hamna mapisi wa kuoa huku. Ni kama kuzimu. Vipi kuhusiana na hilo kauli?
Kwanza cha kwanza nikwambie, mtu uwaga aone kama kwao kuna mapisi, lakini mapisi wapo. Maana wewe mwenyewe umeshawaona bro, dada zetu.
Ah, ndugu yangu.
Unaona?
Dada zako wazuri.
Dada zetu wazuri bro, wewe mwenyewe unawaona hapo.
Kwa wale ambao unasema kwamba Michigan hakuna, nafikiri Starboy kama Starboy ameongea. Brother, wewe kuhusiana na swala la kuoa tayari ushaoa mahali au vipi?
Yeah. Mimi wa mali.
Kiasi gani ndugu yangu?
Bro, mwenyewe atakwambia wewe.
Wewe tunakuuliza wewe.
20K.
20K.
Yeah.
Lakini wangeongeza zaidi hapo ingekuwaje ndugu yangu?
Hapana, ningefikiria sana kwenye moyo wangu ya.
Lakini ungechukua?
Ningechukua kweli, lakini hiyo kiasi ambayo niweka hiyo ya 20K, yeah, hiyo naona inaridhisha kwangu ya.
Inaridhisha.
Familia yenyewe iliridhia kwa hiyo pesa ya.
Lakini ingekuwa labda wamepitiliza kwamba iwe kama 25 hivi kuendelea, ungechukua?
Si unajua brother, hii maisha ambayo tunaishi huku na maisha ambayo tulikuwa naishi Afrika, sio maisha eti kama eti huku tukuje kujiweka brand sana nini na nini ya. Ya, tuko na yani tunaweka hiyo kiasi kwa sababu tushaona yani wabembe, yani tuseme yani bei.
Bei
Ya, yani naona iko na ua.
inaua sana.
Hadi sasa hivi kuna wengine wanaolewa 50K ya vitu kama hivyo sasa.
Kwa hiyo kwa 50K kwa kweli baada ya kuiona hiyo kauli na ukaona hizo mambo, ulijisikiaje kuona watu wanaanza kwa 50K?
Sasa mie kwa hiyo kauli ambayo yani na hizo post ambayo nilisikiaga eti kuna mwanamke alioa eti kama 50K,
Atakuja hapa.
kile kitu kiliniuma sana na
Anaolewa hapa Michigan.
Nini?
Kizuri anaolewa hapa Michigan.
Kwa hiyo
ya nakuja kwa miji, lakini sio siri yetu, ni siri ya huyo ndio ana siri huyo. Ya, huyo ndio ana siri huyo.
Kwa wewe una dada zako?
Mimi nina dada lakini ashaolewa.
Ashaolewa na yeye umempiga kweli kweli.
Yeah. Alipigwa zake 20K nini na nini ya vitu kama hivyo.
Au sio?
Yeah.
Sasa neno la mwisho labda kuambia madada zetu kwa
Yeah. Kene cha kwanza naweza nikawashauria, cha kwanza watulie kwanza. Yeah, watulie nini na nini. Yeah, japokuwa wanaenda kuolewa nini na nini, lakini ile bei ya kusema eti kama yeye anataka kuolewa kiasi fulani nini na nini, ya sasa hiyo kitu I make sense, you know? Yeah, vitu kama hivyo. Ya irizishi. Sisi ni wanaume, tunaingia company, tunapambania nguvu zetu nini na nini. So eti kama tunaoa eti tunaenda kuoa ma 50,000 years, yeah. Yeah, vitu kama hivyo. Sasa hicho kitu sio sawa.
kuhusiana na sherehe hapa madada zetu unaweza kuambia nini?
Yeah. Waendelee na huu upendo ambao wameufanya kwa siku ya leo, ni kitu cha kufurahisha. Yeah, vitu kama hivyo. So unajua watu kama waonani muda mrefu, hiyo kitu haifurahishi.
Kama hii ni sehemu ya kuwakutanisha watu kutoka
Yeah. Mi kama mi na rafiki yangu hapa kama mwezi hivi.
lakini mmekutana kupitia sherehe
Yeah, tumeonana na ndo rafiki yangu kipenzi. Yeah, rafiki yangu kipenzi, japokuwa tuko na ndugu wa damu moja wa Shimuma. Yeah, lakini rafiki yangu.
kabisa. So bwana Starboy, kama Starboy. Kwa hiyo wewe mwisho wako ni 19K.
Tunaweza tukasema ni ndo mwisho, lakini sio mwisho, maana ambacho kwanza wazazi wetu wanachotakiwa kufahamu ni pesa. Tuseme pesa ina nini? Haimfanyi mtoto kuwa na amani.
Ndio.
Kitu bora ambacho wazazi wetu wanatakiwa kuzingatia, wasizingatie pesa sana, wazingatie kwanza amani. Je, mtoto wangu sawa ameolewa, tuseme hiyo 50K, je, atakapoenda atakuwa na amani? Unaona? So wasio wanaangalia sana pesa, waangalie je, mtoto wangu hapo anapoelekea atakuwa na amani, yani furaha ndio kila kitu. Ukiona furaha ya moyo wako basi, unaona? Unaweza ukaolewa hela nyingi lakini ukawa huna amani kwenye ndoa yako. So tuwe tunaombea sana madada zetu au tuwe tunaombea sana watoto wetu wanapoolewa waende kule na wawe na amani na mume wao, waona wamezawa, you know. Ndo kitu muhimu sana katika maisha ya kuzingatia.
Yes, nafikiri wamesikia na ujumbe umefika. Sasa neno la mwisho labda la kuambia madada zetu kwa hiki kikubwa ambacho wamechokifanya hapa Michigan.
Okay, poa. So neno la mwisho, hongereni sana dada zangu, endeleeni kujituma na tutazidi kuwasupport. Sisi kaka zenu tupo nyuma yenu, na nikizani support yetu mmeiona tokea jana mpaka sasa hivi, mmeiona support ni nyingi na tutazidi kuwasupport. Na neno la mwisho kwa wazazi wetu, mzingatie sana hiyo kitu yenu ya pesa wana, mzingatie.
Wazingatie sana. Sisitiza.
Amani ndo kitu muhimu katika maisha ya ndoa, sio pesa. So balance pesa yenu.
Kweli eh?
Yeah.
Yes, nafikiri hapa ni sherehe, tupo kwenye sherehe. Naona vijana hapa inabidi ni waruhusu waende kusherehekea na watu wengine. So ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 jiji tatu kutokea Bowling Green, Kentucky. Sina la ziada, chao chao.